Ni simulizi ya kuhuzunisha na kusikitisha kutoka kwa binti aliyekuwa mfanyakazi wa ndani mwenye umri wa miaka 19 ambaye jina lake tunalihifadhi. Ni mkazi wa wilaya ya Kasulu Vijijini mkoani Kigoma. Hapa anatusimulia mkasa uliomkuta akiwa mfanyakazi wa nyumbani kwa muda wa miezi 10.
Nilikuwa ni mfanyakazi wa nyumbani ambaye nimemaliza shule nikawa nimefeli, nikaamua kwenda kufanya kazi za ndani ambapo nilikaa kwa muda wa miezi 10. Na baada ya hapo nikawa nimepata changamoto kwa mwajiri wangu wa kiume ambaye alinifanyia ukatili wa kijinsia. Walikuwa wametoka klabu yeye na mke wake, walipofika nyumbani wakawa wamegombana, sijui walikuwa wanagombania shida nini, nilikuwa sijafuatilia. Na baada ya hapo mwanaume akawa amemtimua mke wake nyumbani, akamwambia hamtaki. Alivyomfukuza, baadaye mke wake akawa amenipigia simu akaniambia, utachukua hela yako unayonidai afu utapanda gari uende nyumbani kwa sababu nyumbani sio mbali sana. Nikasema sawa. Nikawa nimelala, alivyomfukuza yeye akawa ameondoka huo usiku, mimi nikawa nimebaki pale nyumbani kwake na mtoto wa ndugu yake na mwanaume.
Alipomfukuza mke wake nyumbani usiku huo baada ya kutoka klabu, nini kiliendelea?
Nilikuwa nimelala, baadaye akawa amekuja chumbani kwangu, alikuja na chupa ya pombe, akawa ananilazimisha kunywa, sitaki, ananipiga. Baadaye akaninywesha pombe yote, nikawa nimelewa, nikasinzia. Ndio baada hapo kama nifanyia ukatili.
Baada ya kuamka asubuhi, hali ilikuwaje?
Nilikuja kuamka ile asubuhi, nikajikuta tu nimechafuka sana, nyumba nzima imejaa damu, sebuleni na kule chumbani kwangu. Na baada ya hapo na kuangalia ninaona mtoto hayupo. Nikaanza kumuita nikaona haitiki. Na baadaye kama saa 9 alasiri mamangu ndo akawa amenipigia. Alivyonipigia nikapokea simu, nikawa nashindwa kuongea kutokana na maumivu ambayo nilikuwa nayapata. Nikawa nalia tu, mama akawa ananiambia nakupa dakika 3 nakata simu afu nakupigia unieleze kimetokea nini. Mamangu mzazi, mke wake alipomtimua alikuwa hajui kinachoendelea. Na baadaye mamangu ndo akawa amekata simu, akawa amenipigia, nikawa namwambia huku naogopa. Nikawa niko naogopa kumwambia kwa sababu yule mwanaume wake alikuwa amesema nisimwambie mtu yoyote, nikimwambia ataniua. Na baadaye ndipo nikamwambia mama, akampigia mwajiri wangu wa kike, alikuwa hajui chochote. Alivyompigia mamangu ndo akamueleza kila kitu kilichotokea. Kwanza akamuuliza, unajua mwanangu yuko wapi? Akasema yuko nyumbani. Yuko salama? Akasema ndio. Una uhakika? Akasema eh. Mama akamkatia simu, baadaye ndo akawa amenipigia akaniuliza mwambie, na mamangu ndo akamueleza. Baadaye akachukua boda akaja kunifuata, akaniambia twende hospitalini. Mama akamwambia sitaki mwanangu mpeleke hospitalini, mpeleke kwanza polisi. Mwajiri wangu wa kike kwa anakataa. Baadaye ndo akaja kukubali, akanichukua akanipeleka polisi. Nikawa nimekaa pale polisi, baadaye akawa ameniletea chakula, maana nilikuwa sijala tangia asubuhi. Aliponiletea chakula nikashindwa kula, akaniambia kula tu jikaze.
Baada ya kutokea tukio hilo, nani alikusaidia na hivi ulitoa taarifa ya haraka?
Kuna maaskari nilikuwa nimekaa nao pale kituo cha polisi. Wakaniambia wewe mtoto una shida gani? Nikamwambia hamna, mimi niko sawa. Wakaniuliza tuambie tu hapo huko mikono salama, ukituambia hakuna kitu kitakukuta. Nikawa nakumbuka maneno yake alisema nikimwambia mtu ataniua. Baadaye ndo nikawa nimewaelezea wote.
Wakati huo mtuhumiwa alienda wapi?
Alikuwa ameenda kazini. Nikawaelezea, na baada ya hapo wakasema usitoke hapa, tunamsubiri huyo dada yako yuko wapi? Nikamwambia ametoka ameenda kununua maji. Alivyorudi ndo akawa amemchukua wakamwambia waelezee kilichotokea, akawa anaogopa. Ndo akasema usipotuambia tunakufunga. Wakampeleka ndani. Alafu mimi mapolisi wakanichukua wakanipeleka hospitalini, nikaenda kupewa huduma ya kwanza, na baada hapo ndo nikawa nimelazwa mwezi mmoja. Ndio.
Binti huyu anatupa mkasa wa namna alivyofanyiwa ukatili na mwajiri wake, ambapo ulimfanya kukaa hospitalini kwa kipindi cha mwezi mmoja na alilazimika kuingia chumba cha upasuaji mara tatu kutokana na majeraha aliyoyapata.
Nilivyokuwa nimepelekwa hospitalini, nilikuwa nimechukuliwa. Siku ya kwanza nilifika nikapelekwa tu kwenye chumba kimoja nikalala. Nilivyokuwa nimepimwa, maana walichukua damu akasema naenda kupima. Baada ya hapo ndo nilikuwa nimepelekwa kwenye chumba kimoja nikawa nimelazwa, na kesho yake nilikuwa nimeenda FETA ndo nikapelekwa huko. Nilipelekwa kama mara tatu na nilikaa hospitalini ndani ya mwezi mzima kwa sababu nilikuwa siko vizuri. Walisema nilikuwa nimechanika.
Kwa hiyo sasa hivi Wote Sawa imekusaidia nini?
Wote Sawa wameweza kunisaidia. Kwanza kabisa walikuwa wananipatia elimu ya saikolojia kwa sababu nilikuwa naogopa sana kutokana na vile walikuwa wameniambia kwamba nikimwambia mtu yoyote ataniua. Hata nilipokuwa naulizwa nilikuwa naogopa. Lakini baada ya kupewa elimu na shirika la Wote Sawa, maana watu tunafanyiwa counseling kila wiki. Walipokuwa wanatufanyia counseling, baadaye ndo nikawa naanza kuelewa kwamba unapopata changamoto ni wapi uende kashtaki, kwa sababu hata siku yenyewe ya tukio nilikuwa sijui niende wapi. Maana nilibaki tu nimelala ndani, sijui niende nikamwambie nani. Nilikuwa naogopa. Kwa hiyo wameweza kunisaidia kwa
Madaktari walikuambia nini?
Simamia mimi kama mimi na unapopata changamoto au mtoto mwenzako anapopata changamoto ni sehemu gani ya kwenda kumsaidia au ya kumwelekeza nenda kwa fulani, ambapo ni kama kwenda kwa mwenyekiti, dawati na polisi. Miaka 14. Nina miaka 19. Na baada ya hapo Wote Sawa waliweza kusimamia kesi yangu na ikaweza kuisha salama. Mtuhumiwa akafungwa miaka 30 na faini ya milioni 5. Na baadaye nilipewa uchaguzi, hawakuweza kuniacha kutokana na changamoto ambayo niliweza kupata. Walinipatia nafasi ya kuchagua ninataka nini. Na baada ya hapo ndipo nilipochagua nataka kuwa designer, na baadaye wakawa wamenichukua na kunipeleka chuo kilichopo Dar es Salaam cha Ana Collection ambacho kipindi hicho kilikuwa kinaitwa IFT. Ndo nikawa nimeenda kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwa ajili ya kuweza kuendeleza kile ambacho waliweza kunisaidia. Natamani niwe designer mkubwa kama alivyo Ana Collection, niweze kupata wateja wa nje na wa humu ndani na watu wa nje, ili niweze kujisaidia na kuweza kuwasaidia wasichana wenzangu wanaopitia changamoto kama nilizopitia mimi, hasa hasa wafanyakazi wa nyumbani ambao wametengwa na jamii.
Sasa hivi unaweza kufanya nini?
Naweza kushona nguo, mikoba, table mat na kutengeneza sabuni ya maji.